إنما الأعمال بالنيات.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika imani, tuko katika mwendelezo wa kipindi chetu cha kuhusiana na kuwatatulia matatizo wale ambao ni wahitaji, wale ambao wanahitajia qada wa hawaiji almuslimin, wanahitajia Waislamu matatizo yao tuwatatulie. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardahu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, yoyote ambaye atamuondolea matatizo ndugu yake muumini katika matatizo ya kidunia, basi Allah subhanahu wa ta'ala naye atamuondolea matatizo miongoni mwa matatizo siku ya kiyama. Waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, mwenye kumuondolea mwenye uzito, kumfanyia wepesi, kumfanyia ndugu yako wepesi alikuwa na mazito. Hapa kwenye mazito si kwamba ni lazima wewe umbebee mzigo. Mazito aliyokuwa nayo, labda kuna kitu kimemkwaza, wewe ukafanya kila hali ili ule ukwaziko huyo aondokane nao. Inafika mtu anawaza jambo mpaka akashindwa kwamba jambo lile yeye nani atamwambia ili amtatulie jambo lake. Lakini katika watu wote 100 au watu wangapi, akakuona wewe kwamba ndio unastahili kwenda kumuondolea tatizo. Ima tatizo lile kumuondolea kwa mawazo au kwa mali au kwa chochote kile ambacho huyu mtu lile zito aliyokuwa nalo likamuondokea, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea na huyu mtu huyu mazito hapa duniani na kesho akhera. Wallahu fi auni al-abdi, Allah subhanahu wa ta'ala yu pamoja katika kumsaidia mja. Allah subhanahu wa ta'ala yu pamoja katika kumsaidia mja maadama al-abdu fi auni akhihi, maadama huyu mtu ni mwenye kuwasaidia ndugu zake. Kwa hiyo kwamba wewe ukiwa una tabia ya kuwasaidia ndugu zako kwa jambo lolote liliwalo, basi Allah subhanahu wa ta'ala yeye atakusaidia na wewe katika njia moja au nyingine. Watu wanashindwa haya kuyaelewa, na siku zote mtu huona kwamba labda ni ufundi wake au ni nini. Unaweza wewe ukaona kwamba labda umepata kumetokea ajali, na ndani ya ajali kutokea wewe umo ndani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakuepusha na ajali ile, kwa sababu anaangalia mema yako na vile vile hata ile msaada wako ulikuwa unapowasaidia watu, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukuondolea. Kwa hiyo kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yupo pamoja naye. Allama Saadi anasema rahimahullah, anasema liyu'in ba'dhukum ba'dhan 'ala albirri, anasema msaidianeni baadhi yenu kuwasaidia wengine katika mambo mazuri, kutokana na haja za watu vile ambavyo mtu anahitajia. Kama una uwezo basi msaidie mtu huyo. Liyu'in ba'dhukum ba'dhan, wasaidie baadhi yao kuwasaidia wengine. Hii ndio tabia ya Waislamu na ndio tabia ya wanadamu kusaidiana katika mambo ambayo ni mazuri, katika mambo ya kheri, ala albirri, katika mambo ya kheri. Na akaitafsira ni nini maana ya birri? Hii birri, huu wema aliotafsiri wema ni nini? Albirru yahdi ila janna. Siku zote wema umpelekea mtu kumuingiza peponi. Kwa hiyo kwamba nini maana ya bir? Huwa ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah. Wema ni jina ambalo limekusanya Kila kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala akipenda kukiridhia ni wema. Wewe ukamsaidia mtu labda alikuwa amepungukiwa school fees, ukamsaidia, ni wema. Kijana umemwangalia kwamba mavazi yake uniform hana, ukamsaidia, ni wema. Na hii usiangalie kwamba ni mtoto wa fulani, saidia maadamu huyu ni mwanadamu, saidia kibinadamu, ni mwanadamu, msaidie. Ndio maana kunawekwa vitengo mbalimbali vya kusaidiana mambo ya kijamii. Mtu akipata tatizo, mfano labda mtu ana ikhtilafu ya ndoa na mkewe, au mtu ana ikhtilafu ya ndoa na mumewe, akaja kwako na akaona kwamba huyu anaweza kutatua mzozo huu, basi wewe ni lazima kwako wewe kulisimamia ili watu hawa uweze kuwatatulia matatizo yao. Hii ni wema. Ni ismu jami'un, albirru ismu jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah. Ni jina ambalo limekusanya kila yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia. Hiyo ni birru. Minal a'mali dhahira, kutokana na matendo ambayo ni dhahiri. Ukafanya amali za dhahir za kheri katika mambo ya wema, basi uelewe kwamba wewe umefanya jambo ambalo ni la bir. Wal batina, na mambo mengine pia unaficha. Unafanya kheri lakini hutaki watu wajue, na hii ni bora sana. Ufanye jambo watu wasione. Haikatazi kufanya dhahiri, kuwashajaisha watu wale wengine ambao walikuwa wana chembe chembe za ubakhili au wanaogopa kutoa mbele za watu, lakini wewe ukatoa. Hii vile vile ni katika wema, mambo ya batin, ukafanya kwa kimya kimya watu wasijue, alafu wewe ukaondoka zako. Itokea hii kwa Umar ibn Abdul Aziz. Alikuja mtu kutoa zaka, lakini huyu mtu hakuja dhahiri. Alikuja huyu mtu usiku, akauweka mfuko wa fedha, alafu akasema hii ni zaka yangu ambayo ilikuwa na kiwango hiki, nikatoa kiwango hiki cha zaka na kuomba Amiri Muminina uigawe kwa watu. Hajulikani ni nani. Na huu wema unataka ufanye hivyo. Sio wewe unatoa jambo lako alafu unatangaza kwa watu uonekane kwamba wewe ni mtoaji sana, uonekane kwamba wewe umemsaidia fulani, alafu unakuja kumsimanga mbele ya watu. Kama si mimi yule asingekuwa hivi. Hii ndugu yangu katika imani, ndugu yangu unayetuangalia, hili ni jambo ambalo halifai. Akasema min huquqi llahi wa huquqi aladamiyin, kutokana na haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ana haki nyingi. Mwenyezi Mungu amesema watu watoe zaka, ni haki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema zaka hii ipewe wale ambao wanastahili, wametajwa katika Qur'an. Sasa wewe ukasema kwamba kwa sababu fulani anataka kama anastahili, lakini mtu huyu mimi kwangu mimi namchukia, wewe ukakataa. Hii ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wasaidie, na kuna huququl adamiyin lisaili wal mahrum, wako ambao wanaomba kusaidiwa, wapewe sadaka, wapewe zaka, wape, ni haki yake. Amekuja kuiomba kwako, kama unayo mpe. Hii anataka kuja huyo amekuja kuisema dhahir, lakini kuna watu ambao wanastahili kupewa lakini ni batin. Kwa hiyo inabidi vile vile pia wafanyeje watu hawa, wape kuangalia. Wa min ni'amillahi ikhwani fillah, miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala ala al-abd, juu ya mja wake, an yaj'alahu mafatihan lilkhairi wal ihsan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjalia huyu ni funguo. Allah kamjalia huyu ni funguo za katika khairi na ihsan. Ukiwa wewe kitu unacho, basi wewe ni funguo za kuwafanyia watu khairi. Wale ambao hawana kile ule uwezo, wewe ukaenda kuwasaidia. Wale ilikuwa ni kufuli limefungwa, hajui atalifunguaje, wewe ndio umekuja na funguo za kuja kulifungua ili umsaidie mtu yule. Wewe ni miftah, wewe ni miftah, wewe ni funguo ya kuja kufungua mambo ya khairi.
Msaidie ndugu yako katika imani. An Sahal bin Sa'di an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, hadithi ipokewa na Sahal bin Sa'd radhiyallahu anhu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inda Allahi khazainul khairi, kwake Allah subhanahu wa ta'ala kuna khazina za khairi mbalimbali. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anazo khazina mbalimbali za khairi. Wa khazainu sharri wa sharri, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anazo khazina za shari. Kuna watu Allah subhanahu kawajalia Mwenyezi Mungu anazo khazina za khairi na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anazo khazina za shari. Mafatihuha arrijalu, funguo za khazina hizi, funguo zake ni watu. Hizi khazina hizi zinafunguliwa na watu, ndio wenye funguo, au watu ndio funguo hizo. Khazainu alkhair wa khazainu shar mafatihuha arrijal, funguo zake ni watu. Akaendelea Mtume akasema fatuba liman ja'alahu miftahan lilkhair, furaha iliyoje hii kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye kamfanya funguo za khairi, kuzifungua, kufungua hazina za khairi, ni furaha iliyoje. Fatuba liman ja'alahu Allahu miftahan lilkhair, ni furaha iliyoje hii kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia kwamba yeye ni funguo katika funguo za khairi. Na kula akasema kwamba Allah lillah, kwamba Mwenyezi Mungu anayo khazainul khairi wa shari, kwa Mwenyezi Mungu anazo khazina za khairi na shari, na hizo khazina hizo mafatihu arrijal, watu ndio wenye funguo hizo. Kwa hiyo akasema fatuba liman ja'alahu Allahu miftaha lilkhair, furaha iliyoje hii kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamfanya yeye kwamba ndio funguo za khairi. Tena wa mighlaqan lisharri, akamfanya kwamba ni kufuli ya shari, shari haiwezi kupita pale. Kwa hiyo kwamba mtu unapokuwa unasaidia, wewe ni miftaha lilkhair, wewe ni funguo ya khairi, ni katika zile khazina za Allah subhanahu wa ta'ala, na kukufanya wewe ni kufuli ya kuifunga shari. Kwa nini wewe ni funguo kwa kufuli ya kufunga shari? Mtu anapokuwa anahitajia mengi, elewa ya kutambua ni kwamba mtu huyo anafanya jambo hata kama ni la haramu, kwa sababu apate kidogo cha kwenda kuwalisha wanaye. Lakini maadama wewe umemsaidia katika hili jambo la kheri, basi wewe umemfungia ile shari asifanye. Sasa wewe umekuwa ni kufuli, lakini umemfungulia kule katika jambo la kheri, na huku umefunga asifanye ile shari. Wawailun liman ja'alahu miftaha lishar, wallahi amepata hasara, ameangamia, adhabu kali kwake juu lake kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala akamfanya ndio funguo za shari. Kuna watu ambao wao ni funguo za shari kabisa, kwa sababu mambo ya kheri wanaolinganiwa kwenda kwenye kheri, wao ndio sababu ya kuzuia kheri. Yamnauna almaun, wanazuia watu wasifanye kheri. Anaweza kuwa kuiona kwamba kheri labda yeye ni sababu ya watu wale wa kheri kufanya ili watu wafanikiwe, yeye inakuwa yeye ndio kikwazo kikubwa kabisa cha kuzuia watu wasifanye kheri. Wallahi ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, kuwa ni funguo ya kheri, usiwe ni kufuli la mifunguo na funguo za shari. Na hao wafunguo za shari dunia hii sasa hivi ni wengi mno, kwa sababu watu wamejawa na chuki, wamejawa na hasad, wamejawa na bughdha, wamejawa na kijicho, wamejawa, vifua vimejaa, na watu wamekuwa wana fikra mbovu kwamba fulani apate ya nini, ya nini apate. Na hii ni katika jambo la khairat, maadamu linakuja kusaidia jamii, wewe kama njia ya kupitia ili Waislamu au watu au binadamu wafaidike kwenye hilo, basi wewe ni wajibu iwe wewe ni funguo ya kufungua mlango watu wapite wakawasaidia watu. Si wewe kwamba wewe iwe ni kufuli, iwe ni kama hutaki watu wapate. Wallahi ndugu yangu katika imani, kama una mawazo haya, una akili kwa kweli, wallahi achana nazo, utakuingia moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na khazain Allah ni zake yeye khazaini za dunia. Wa mighlaka lilkhair, na mtu huyu akishakuwa yeye anafungua za shari basi yeye kwa kazi yake ni kufunga watu wasipate khairi, ni kufuli za watu wasipate khairi. Hadithi hii ameitoa Imamu Ibn Majah na Albani, Imamu Albani, Sheikh Albani akaisahihisha hadithi hii akasema katika Sahih al-Jami. Ndugu yangu katika imani, hadithi ilipokewa na Ibn Umar radhiallahu anhuma qal, anasema Abdullah bin Umar, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas. Hadithi hii aliulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu nnasi ahabbu ila Allah, ni mtu wa aina gani ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anampenda zaidi? Yani mtu yupi ambaye Mwenyezi Mungu anampenda sana? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, mtu ambaye ni kipenzi sana sana anachopenda Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ni yule ambaye watu wananufaika kwa yeye. Yani watu wananufaika kwake yeye, kwa kupitia yeye watu wananufaika zaidi, basi ni ahabbu nnas ila Allah. Huyu Allah subhanahu wa ta'ala anampenda sana. Na kwa nini watu wasinufaike kwako wewe? Mfano, kuna watoto ambao labda wanataka uniform, ukawanunulia uniform. Kuna mtoto labda anaumwa sana, labda ataka kusaidiwa kwenda India, ukajitolea ukampeleka matibabu yako kusimamia, akapata afya yake. Huyu, hebu niambie, mtoto huyu au kijana huyu ambaye wewe ndio umemsomesha kuanzia chekechea mpaka akafika chuo kikuu, atakusahau wapi huyu? Hawezi kusahau. Watu wananufaika kupitia mtu, na ndio maana Allah subhanahu, kwa watu kama hawa, anaweza kuwa mtu huyu jambo labda kuna ajali imfike, labda umri wake unakaribia kuisha, Allah subhanahu wa ta'ala anamuongezea huyo. Imetokea kisa wakati wa nabii, nadhani ni Musa au Daud. Kuna bwana mmoja alikuwa anasaidia watu sana. Basi imefika katika muda wake, kijana mdogo alikuwa na miaka 20. Ikafika muda huyu bwana aondoke duniani, imebaki siku kadhaa. Allah subhanahu wa ta'ala akamuongezea tena 40, miaka 40. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wallahi tuwasaidie watu, hata kama huna kitu, huna basi tumia maneno kalimatun tayyiba sadaqa. Alipoulizwa maneno, manin nas ahabbu ila Allah, ayu nas ahabbu ila Allah, akasema ni yule anfa'uhum linnas. Ahabbu nas ila Allah anfa'uhum linnas. Wa ahabbu al-a'mal wa ayu al-a'mal ahabbu ila Allah, na ni amali gani, matendo gani mazuri anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala? Akasema wa ahabbu al-a'mali ila Allah, na matendo mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda ni sururun tudkhiluhu ala muslimin, ni furaha unayomuingizia mwenzako Muislamu. Wewe kila siku na mabaya tu, kila siku bughudha, nduguyo halali vizuri isipokuwa umuudhi, hana raha na wewe pindi unapoingia. Familia yako ndani haina raha kwa sababu ya bughudha zako. Hata wanao ukiingia tu, ashaingia huyo, kila mmoja atakwenda kulala. Hauna mazungumzo na familia yako, hauna mazungumzo na mkeo, hauna mazungumzo na wanao, hujui matatizo ya watoto wako. Yani ile sururun tudkhiluhu ila almuslim ala almuslim, wewe huna. Kila siku ni bughdha, tudkhiluhu ala almuslim, unabughdhi kila siku, hauna.
Elewa kwamba wewe ni mtu wa shari. Ndio ana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni sururun tudkhiluhu ala almuslim, ni mtu kumuingizia furaha ndugu yake katika imani. Unamuingizia furaha ndugu yako, anajisikia vizuri. Au takshifu anhu kurbatan, au kamuondolea tatizo. Ndio ahabu nas ila Allah anfa'uhum linnas. Hayo ni manufaa yote hayo. Au takshifu anhu kurbatan, au kamuondolea tatizo aliyokuwa nalo, wewe ukamuondolea tatizo lake. Akaendelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au taqdi anhu dainan, au kamuondolea mtu deni. Kaenda ukamkuta mtu ana deni ukamuondolea. Wallahi wanasema sana, sijawahi kuona, labda kuna sehemu watu anafanya. Akaondoka tajiri akaenda mahakamani. Kufika mahakamani, yeye akakaa pale kuangalia wale ambao wanafungwa miezi mitatu, miezi sita, na kazi zao huku zikaharibika kwa sababu madeni. Sijawahi kuona kwamba mtu amefika pale amuza hakimu, wale ambao wana madeni ya milioni 500,000, 200,000, 300,000, 50,000, 150,000. Mtu ametenga milioni zake 5 au milioni zake 10 kwenda kuondolea madeni tu, wallahi sijaona. Au taqdi anhu dainan, au mtu ukamwenda kumuondolea deni. Leo hii watu humu wanakufa na madeni, wanakufa na madeni. Na katika mtu anakufa na ndugu zake ambaye anaye ndugu yake ambaye ana uwezo wa kumuondolea deni, labda alikuwa na nia nzuri, maskini atakulipa deni lile, lakini kwa sababu ya hali hana uwezo wa kuweza kulilipa lile deni, mtu anakufa na deni. Na amekufa lakini hajaacha kitu ambacho kinaweza kikauzwa kikalipa lile deni, hakuna. Na Waislamu wenye uwezo wa kumlipia deni wapo, lakini kwa sababu ya roho zimekuwa za tabu, watu wanashindwa, yule mtu anakufa na deni. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au tatrud anhu ju'an, au ukaenda ukamuondolea njaa. Anapita mtoto mdogo, baba shikamo, marahaba, naomba 200 nikale pale chai au kanunulie pale muhogo. Kanatoka shule, midomo yote imekauka maskini. Wewe uko vizuri kabisa, wala huna wasiwasi, unakula, unasaza, unamwaga kwenye pipa la uchafu maskini, subhana ya Rab. Lakini watoto wanahangaika. Hebu niambie wewe na uwezo wako, ushawahi kutembelea nyumba ngapi za watu ambao ni wahitaji, masikini, mayatima, wajane, mafukara? Ushatembea nyumba ngapi? Au wewe ndio sababu ya wale watu hao kwenda kuwasema nje mbele ya watu na kuzitoa aibu zao? Imefika hali ni mbaya, imefika hali ni tete, tunafika wakati hatuwezi kuwasaidia ndugu zetu katika imani au kuwasaidia binadamu wenzetu kwa sababu ya roho zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaombeni sana. Hizi mali ni mali za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almalu malullah. Hizi mali tuko nazo hizi ni mali za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu anta wa maluka lillah, nyote wewe na mali zako za Allah. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa alladhi ja'alaka, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyezijalia mali hizo ukazipata wewe, si elimu yako wala ufundi wako. Na yeye ndiye anayetuomba sisi na kutaka sisi tuwasaidie wenzetu kwa ule special ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa mali. Kwa hiyo kwa mali zile ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, basi tujue kuzitumia katika waja wake, tuwape waja wake, tugawane nao. Na pindi unapotoa hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa baraka. Mali hiyo anayejalia Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa na baraka, na mali hiyo Allah Subhanahu akujalia kupata riziki zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Tujitahidi sana kutoa. Tujitahidi sana kutoa, kuwasaidia wenye haja. Tena kama utaambiwa kwamba umsaidie mwenye haja, kuwa na pupa. Lakini wallahi unakuta watu wanaeleza jambo hili, watu wanakimbia. Sana michango, watu hivi. Maskini, kwa sababu hujui pale utakapoingia kwenye mwanandani utatamani mtu urudishwe, alafu useme ya Rabbi nirudishe huku, fa asaddaka wa akum minas salihin, nikatoe sadaka ili nami niwe miongoni mwa watu ambao ni wema. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuwasaidie ndugu zetu kwa kadiri ambayo tunacho, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuweka kesho akhera katika sehemu nzuri, kwa maneno yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwa mwenye kutoa Allah Subhanahu wa Ta'ala anampandisha daraja na vile vile anamuondolea matatizo siku ya Kiyama. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikia na kufuata insha Allah. Kwa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.